Nataka niseme asante sana, maana leo tukiwa hapa watu wetu wanaishi kwa manyumba zao, wanalala kwa manyumba zao, wanafanya biashara zao, mashule zote zimefunguliwa, watoto wetu wanaenda shule. Nataka niseme Baringo, Turkana, Elgeyo Marakwet na hiyo belt yote, asante sana, tudumishe amani. Na Your Excellency, unajua ulichelewa kidogo kwa hiyo maneno. Unajua hiyo dawa uliweka pale, sitaki kusema ni dawa gani, bado hiyo dawa iendelee. Mtu yeyote mwenye analeta kinyoriro na anatembea na bunduki akutana na hiyo dawa, ili watoto wetu wakue kama watoto wengine wa Kenya. Nataka niseme asanteni sana watu wa Baringo, Mwenyezi Mungu awabariki na muhakikishe ya kwamba sasa mkuje Eldoret tufanye biashara, tuende Nakuru, tuende Nairobi. Hii maneno ya usalama sasa imenyamaza. Unajua mimi nasemanga heri ukule chumvi na ugali, lakini uwe na usalama. Na ndio Your Excellency, kuna shida kidogo tu bado tuko naye Kenya ya wajinga wenye wapo hapo kidogo. Unajua nilikuwa nasikia ule jamaa wetu, ule jamaa tulifukuza ule wa Munyoro. Bado alikuwa anaongea kuhusu mambo ya Kiambaa, mambo ya vita. Nataka niambie wewe Mr. Dorcas na timu yako, mpange mipango ya maendeleo. Kama William Ruto anatengeneza barabara laini 8 kutoka Nairobi, sema utatengeneza laini 20. Usituambie mambo ya kuuana, mambo ya sijui Kiambaa, sijui nani alichoma nani. Nataka tuseme nchi ya Kenya ni nchi ya Mwenyezi Mungu, na tunataka tulete amani katika taifa letu la Kenya. So siasa, tufanye siasa ya amani, siasa ya upendo, na tukae tukiwa kitu moja. Asante sana watu wa Baringo, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kongoi mising.